Naam, rafiki mpendwa, karibu tena katika zamu hii ya leo, siku ya 25 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2017, ambapo tena tunakutana katika zamu nyingine tena ya kuchambua maandiko. Na leo nina ujumbe kutoka kwa Biblia, na ni swala ambalo linahusu maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyasema katika Yohana sura ya 8 katika aya ile kuanzia 56. Yapo madai ambayo Bwana Yesu Masihi aliyatoa ama aliyapeana kwa wana wa Israeli alipokuwa duniani, na leo ningependa tuyaangalie madai yale. Bwana Yesu anasema kwamba Ibrahimu baba yenu, akiongea na Wayahudi katika hekalu pale, anawaambia kwamba Ibrahimu alishangilia kwa jinsi atakavyoiona siku yangu, naye akaiona, naye akafurahi. Swali ambalo tunajiuliza ni wapi katika maandiko ya Agano la Kale ambapo baba yetu Ibrahimu Khalilullah, rafiki wa Mungu, alionana na Masihi, alionana na Yesu na akafurahi? Ni swali ambalo ni la muhimu sana kuweza kulitafakari, kwa sababu Bwana Yesu amesema kwamba Ibrahimu alishangilia kwa jinsi atakavyoiona siku yake, naye alipoiona akafurahi. Kwa hivyo kuna siku ambapo Ibrahimu baba yetu aliiona siku ya Yesu naye akafurahi. Sasa je, ni wapi katika maandiko ya Agano la Kale jambo hili linatokea? Kabla nikupeleke katika Agano la Kale na tuweze kuchambua kwa pamoja baadhi ya maandiko ambayo naamini huenda ni mojawapo ya matukio ambayo Bwana Yesu alikuwa akiyazungumzia. Ni kurejesha nyuma kidogo katika sura ya 8 ya Injili kama alivyoiandika Yohana. Kuna maneno mazito sana. Ukisoma haya ya 12 anasema kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hatokwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Lakini nikianzia na aya ya 50 ambapo ndio kidogo nikupe mwangaza wa kile ambacho nataka kizungumzia leo. Tunayasoma maneno haya ambayo Bwana Yesu anayasema mwenyewe. Wala mimi siufuati utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe hu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya huu nani? Maneno haya ni maneno mazito sana. Bwana Yesu anawaambia Wayahudi kwamba mimi siutafuti utukufu wangu, yupo mwingine ambaye anautafuta utukufu huo, naye ndiye anahukumu. Na anawaambia kwamba amin amin, yani bila shaka anawaambia kwamba mtu hakilishika neno langu mimi Yesu, mimi Masihi, hataonja mauti. Sasa Wayahudi wanamwambia, sasa tunang'amua, sasa tunajua hakika wewe una pepo. Vipi unadai kwamba mtu akilishika neno lako hatokufa, wakati tunajua rafiki ya Mungu Ibrahimu Khalilullah amekufa? Sasa kwa Myahudi Ibrahimu ndiye baba wa imani, naye amekufa. Musa kalamullah aliyekuwa akisema na Mungu moja kwa moja amekufa. Manabii waliomtangulia Yesu wamekufa. Sasa vipi wewe unasema kwamba mtu akilishika neno lako hataonja mauti milele? Sasa maneno haya yaliwachanganya na kuwakanganya wana wa Israeli, ambapo ni madai ambapo Yesu anayapeana. Katika aya ya 54 anaendelea kusema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Hapa Yesu anasema kwamba mimi sijitukuzi mwenyewe, anayenitukuza ni Mungu, ni Baba yangu ambaye nyinyi mnadai ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua huyo Mungu, lakini mimi namjua na neno lake nalishika. Sasa tuje katika mada kuu, aya ya 56.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Hapa Yesu anadai kwamba kuna siku ambapo wamekutana na Ibrahimu, Ibrahimu ameiona siku yake. Hasa je, aliiona kwa macho ya imani ama halikutana na yeye Masihi? Anasema Ibrahimu alivyoiona siku ya Yesu akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Aya ya 58. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Aya 59. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Sasa hapa ndipo penye mada yangu ilipo. Yesu anasema, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Sasa Yesu hapa hakusema kabla Ibrahimu asijakuwepo mimi nilikuwa. Hakusema before Abraham was I was there or I existed, kwamba nilikuwepo kabla ya Ibrahimu. Madai ya Yesu ni zaidi ya existence prior to Abraham, ni zaidi ya uwepo wake kabla ya Ibrahimu kuwepo. Anasema kabla Ibrahimu asijakuwepo mimi niko. Sasa anaposema mimi niko ni kauli iliyopo. I am is present tense. I was ni past. Sasa Yesu hakusema I was, anasema I am. Kwa nini anatumia kauli hii ya wakati uliopo? Before Abraham was something in the past. I am something in the present. Kwa nini Yesu anatumia kauli ya namna hii ya kusema kwamba kabla Ibrahimu asijakuwepo mimi niko? Hebu tazama aya ya 59 na aya ya mwisho katika Yohana sura ya 8. Waliposikia kauli hii ya Yesu kwamba kabla Ibrahimu asijakuwepo mimi niko, Wayahudi ambao walikuwa na ufahamu wanaokota mawe wamtupie. Kwa nini wanamtupia Bwana Yesu mawe? Kwa sababu wanajua kabisa Wayahudi sifa hii ni sifa ya Mungu. Mungu anapokutana na Musa katika mlima Horebu, katika mlima wa Mungu, mlima Sinai, Musa anamwambia Mungu, nitakapofika kwa wana wa Israeli kule Misri, nikawaambia Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambieje? Mungu anamwambia aye ashe aye, mimi niko ambaye niko, I am whom I am. Nenda kawaambie mimi niko, amenituma kwenu. Hivyo walifahamu kabisa kwamba hii ni sifa ya Mungu, ni sifa ya Mungu, ni jina la Mungu. Hivyo hapa Yesu anapojitwalia sifa hii, Wayahudi walifahamu kabisa alichokuwa anakifanya, na ndio maana wakaokota mawe wampige kwa kukufuru, kwa sababu walimjua. Ukisoma Marko sura ya 6, wanamwambia huyu si yule seremala mwana wa Mariam? Huyu si yule mwana wa Yusufu? Ndugu zake si kina Simoni na Yuda? Umbu zake hawapo hapa miongoni mwetu. Hivyo walimfahamu Bwana Yesu, walifahamu kaka zake, walifahamu na dada zake, walifahamu na mama yake, walimfahamu na baba yake wa kambo Yusufu. Hivyo anapodai Yesu kwamba yeye amekuwepo kabla ya Ibrahimu na kwamba kabla ya Ibrahimu yeye yupo, Wayahudi hawakuwa wapumbavu, walifahamu kile ambacho walikuwa anakidai Yesu, na ndio maana wanaokota mawe ili waweze kumpiga Bwana Yesu. Lakini maandiko anasema yeye akajificha akatoka hekaluni. Lakini pamoja na hayo, madai ambayo ameyasema Bwana Yesu ni madai makubwa na lazima tuyatafute. Anasema kwamba kwamba baba yenu Ibrahimu alifurahia jinsi alishangilia jinsi atakavyoiona siku yangu, na aye akaiona akafurahi. Sasa miongoni mwa sehemu katika Agano la Kale ambapo naamini haliwahi kutana Ibrahimu na Bwana Yesu kabla ya ujio wake duniani na kuvaa mwili wa binadamu Ni katika tukio ambalo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Sasa napenda nikupeleke katika Mwanzo sura ya 14. Tunampata mtu ambaye is a figure, a mysterious figure, ni mtu ambaye mambo yake kidogo yanakanganya wasomi wengi na wanachuoni wengi hawajaelewana, na yapo mapokezi mengi ambayo yamekuja juu ya mtu huyu. Lakini hebu naomba tusome pamoja nawe kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 14. Tunamkuta mtu mmoja ambaye jina lake ni Melkizedeki. Melkizedeki katika lugha ya Kiebrania linatokana na maneno mawili, Melek mfalme, Zadok wa righteousness, yani utakatifu, mfalme wa utakatifu, Melok Zadok. Lakini naomba tusome habari zake kwanza hapa, alafu tutazichambua kidogo kidogo. Inasema kwamba baada ya Ibrahimu kuwa amekutana na watu katika vita, wale wafalme ambao walikuwa wametoka kupigana, na baadaye wakamchukua Luti, na Ibrahimu tunaambiwa akaenda na kuweza kumuopoa yule mtoto wa ndugu yake. Maandiko yanasema kuanzia aya ya 17, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia 17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akisema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu, El Elyon, Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, El Elyon, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sasa naomba hapa nianze kukupeleka kwa taratibu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Anasema maandiko hapa kwamba Ibrahimu anaporejea kutoka vitani, amewapiga wale wafalme, anakutana na Melkizedeki mfalme wa Salem. Sasa je, Salem ni wapi? Wapo wanachuoni ambao wanasema Salem ni jina la zamani la Yerusalemu. Lakini Yerusalemu ya kale ilikuwa inatawaliwa na Wakanani ambao walikuwa ni wapagani. Lakini huyu tunaambiwa ni kuhani wa Mungu aliye juu. Wapo wanachuoni ambao wamependekeza huenda huyu mfalme Melkizedeki ni Shem mwana wa Nuhu, kwa sababu Shem kipindi hiki cha Ibrahimu bado alikuwepo duniani, bado alikuwepo hai kwa mujibu wa Mwanzo sura ile ya 5. Ukipiga kile kizazi utaona kwamba Shem aliishi mpaka nyakati za Ibrahimu. Lakini hapa maandiko yanazungumzia Melkizedeki ama Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salemu. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 4 aya ya 22 pale inazungumzia pia Yerusalemu ya juu, Yerusalemu ya mbinguni. Sasa je, Salemu ni mahali kama nchi au Salemu inakusudia mji ule wa Yerusalemu ya mbinguni au Yerusalemu ya sasa? Binafsi sidhani kama ilikuwa inakusudia Yerusalemu ya sasa, kwa sababu kipindi kile wana wa Israeli walikuwa ama uzao wa Mungu ulikuwa hujaichukua nchi ya Kanaani. Kipindi hiki ilikuwa imetawaliwa na falme za kipagani. Lakini pamoja na hayo tunaambiwa kwamba yeye alipokuja huyu mfalme Melkizedeki amekuja akiwa na divai na mkate. Inakukumbusha nini? Holy Communion, meza ya Bwana. Amekuja akiwa na divai na mkate.
Sasa Yesu baadaye atazaliwa katika Bethlehem. Bethlehem maana yake Beth, nyumba, Lahem, mkate, nyumba ya mkate. Lakini hapa baadaye nitaweza kufika pale. Lakini Salem katika lugha ya Kiebrania maana yake amani. Maana yake kwamba huyu ni mfalme ambaye ni mfalme wa amani. Jina lake ni mfalme wa amani. Salem maana yake ni amani. Kwa hivyo ni mfalme wa amani. Nitakuja kuangalia na jina lake baadaye linamaanisha nini. Lakini tunaambiwa kwamba alipokutana naye, naye hakambariki Ibrahimu. Sasa kwa taratibu ambao Mungu alikuwa ameweka mwenyewe, haingewezekana mtu mmoja kuwa kuhani, kuwa na mfalme katika kipindi kile kile, kwa sababu utaratibu wa ukuhani Mungu aliuweka katika nyumba ya Lawi. Kwa hivyo kama mtu alitokana na nyumba ya Lawi, na sana sana wafalme kando na Sauli ambaye alitokana na kizazi cha Benjamini, wengi kabisa walitokea katika Yuda. Ndipo Mungu anasema kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka ajapo Shilo. Ina maana basi kwamba ni nadra sana mtu angeweza kuplay role ya kuwa kwamba yeye ni mfalme na kuwa ni kuhani. Twende kwa taratibu kidogo. Hivyo anasema hapa kwamba yeye ambaye alikuwa amepokea baraka za Mungu ambaye ni Ibrahimu, yeye ambaye ni rafiki ya Mungu ambaye ni Ibrahimu, hakabarikiwa na mtu huyu Melkizedeki. Hatuambiwi kizazi chake, hatuambiwi alitokea wapi, hatuambiwi hii baada ya makutano haya aliondoka ondoka vipi. Lakini tunaambiwa kwamba alikuja na mkate na divai, naye akambariki baba Abrahamu. Na baada ya kumbariki Ibrahimu akampa sehemu ya fungu la 10. Sasa leo sijadili mada hii ya sehemu ya fungu la 10, lakini tunaiona kabla ya sheria baba Ibrahimu akiwa na utaratibu wa kutoa fungu la 10. Anamtolea Melkizedeki mfalme wa Salem kwa yote aliyokuwa nayo. Sasa sehemu ya pili ambayo tunakuja tena kuona mtu huyu ambaye anaitwa Melkizedeki au ufalme wake huyu ni katika Zaburi ya 110. Naomba twende kule kwa utaratibu tuweze kusoma Mungu anasema nini katika Zaburi ya Daudi. Inasema kuanzia aya ya kwanza: neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Zayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi katika adui zako. Ukisoma katika aya ya 4 anasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Sasa Zaburi ya 110 ni zaburi ya Kimasihi, za Messianic Psalm. Kwa hivyo Masihi hapa Mungu Yawe anaahidi, anasema kwamba ndiye atakayekuwa ni mfalme milele, ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki, Melkizedek. Sasa Zaburi hii ya 110 ni muhimu sana kwa sababu katika hii aya ya kwanza, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hapa inaonekana kuna bwana wawili, kuna Bwana Mungu na kuna Bwana Masihi, Bwana wa Daudi. Ndiposa maneno haya Yesu atakuja akayanukuu baadaye akiwauliza Wayahudi, hivi mnasemaje Masihi ni nani? Wakamwambia Bwana, Masihi ni mwana wa Daudi. Anawauliza, vipi katika roho Daudi anamuita Bwana ikiwa ni mwanaye? Hapa Yesu alikuwa akikusudia Zaburi hii ya 110 ambapo tunaona kwamba neno la Bwana, Yani neno la Yawe, neno la Yehova kwa Bwana wangu, Adonai wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Na tunajua kwamba adui wa mwisho alikuwa ni umauti, lakini tutakwenda kule baadaye. Sasa tuende katika Agano la Jipya, tunakutana tena na habari za huyu mtu ambaye anaitwa Melkizedeki, mfalme wa amani, mfalme wa Salemu. Katika sura ya 6 kitabu cha Waebrania sura ya 6, naomba nisome kuanzia aya ya 13. Anasema, maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kukuongoza nitakuongoza. Hata hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ni, na maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana walithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliyomkimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga na roho yenye salama yenye nguvu yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pasia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maneno mazito sana haya. Anasema kwamba Bwana Yesu ameingia katika patakatifu pa watakatifu, the Holy of Holies, kama mtangulizi wetu, naye amekuwa kuhani mkuu milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kumbuka nimesema Yesu ni mzaliwa wa kabila la Yuda. Kwa hiyo kimsingi, kwa utaratibu wa kawaida ambao Mungu alikuwa ameuweka, asingekuwa yeye ni kuhani, kwa sababu makuhani walitokamana na Lawi. Lawi maana yake mpatanishi, lakini yeye ni mzaliwa wa Yuda, ambayo ni ukoo ni ukoo wa wafalme, na ukoo wa Musa ndiyo ukoo wa makuhani. Lakini hapa tunaambiwa kwamba yeye amekuwa ni mfano wa Melkizedeki, kuhani hata milele. Tuingie katika sura ya 7, sura ya 7 kitabu hiki cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, mwandishi wake, wapo baadhi ya watu ambao wanaamini ni kwamba mwandishi wake alikuwa ni Paulo. Wapo ambao wanasema sio Paulo, isipokuwa ni mmojawapo wa waliokuwa pamoja naye, lakini si hoja kubwa kwa leo. Twende katika utaratibu wa ukuhani wa Melkizedeki. Melek kama nilivyosema, au Malik ni mfalme, Zedek righteousness, mfalme wa haki. Tunasoma katika kuanzia aya ya kwanza. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo hadumu kuhani milele. Naomba nitulie hapo katika aya ya 3. Tuangalie baadhi ya mambo ambayo mwandishi anatuambia hapa. Kwanza kabisa, huyu ni mfalme wa Salem. Kama nilivyosema, Salem maana yake ni amani, mfalme wa amani. Hana baba, ana mama.
Sasa wengine wakasema lakini mbona duniani Yesu ana mama? Lakini kumbuka kwamba amekuwepo tangia asili, na kiasili Mungu hana baba wala hana mama. Sasa je, huku kutokuwepo na mwandishi anaposema kwamba hana baba hana mama, je, anakuwa na maana kwamba hana rekodi, yani hakuna chochote ambacho kiliandikwa kumuhusu wazazi wake huyu Melkizedeki? Hao alikuwa anamaanisha nini? Anasema kwamba hana mwanzo wa siku wala mwisho wa uhai wake, isipokuwa amefananishwa, amelinganishwa, amemithilishwa na mwana wa Mungu. Huyo hadumu hata milele. Hawezi hakadumu hata milele kama kuhani Melkizedeki, na Yesu naye hakadumu hata kuhani hata milele. Kwa hivyo hatakuwepo makuhani wawili hata milele, unless huyu Melkizedeki ndiye huyo huyo mwana wa Mungu. Hivyo tunaambiwa kwamba hana wazazi, hana mwanzo wa siku, bimaana si kiumbe, wala hana mwisho wa uhai wake. Mungu tu ndiye mwenye sifa hii ya kuwepo milele, kwamba hana mwanzo wala hana mwisho wa uhai wake. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Melkizedeki ninaweza nikasema kabisa kabisa kwamba ni mfano wa Yesu, is a manifestation of Christ before, kabla ya kuutoa mwili wa binadamu na kuishi miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hivyo hapa anasema kwamba tafsiri ya jina lake kwanza kabisa ni mfalme wa amani, na ndiposa hata Isaya anatabiri, anasema maana tumepewa mtoto na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye huyo mtoto ni mfalme wa amani. Twende katika aya ya 4, tuendelee kuangalia utaratibu wa Melkizedeki. Anasema basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu, haleluya, rafiki wa Mungu, baba yetu mkuu, alimpa sehemu ya 10 ya nyara Ibrahimu. Na katika wana wa Lawi nao waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika samahani kidogo, yaani ndugu zao kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ahadi na ile ahadi. Wala haishikiki, haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai, tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi hapokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Anasema nini mwandishi wa Waebrania? Anasema kwamba kwa tendo la Ibrahimu kubarikiwa na Melkizedeki, mfalme wa amani, mfalme wa haki, mfalme wa Sadeki, ni kwamba kwa tendo hilo Lawi naye alipeana sehemu ya 10, alipeana fungu la 10. Kwa maana kwamba ikiwa agizo la Mungu ni kwamba huyu Melkizedeki, kwamba huyu Lawi ndiye mwenye kupokea fungu la 10, lakini kwa kuwa alikuwa katika viuno vya baba Ibrahimu, kwa tendo la baba Ibrahimu kutoa ile fungu la 10, naye anayepokea fungu la 10 alilitoa, akabarikiwa. Na hapa anasema mwandishi wa Waebrania kwamba yeye aliye mdogo hubarikiwa na yule aliye mkuu. Kwa hiyo Melkizedeki ni mkuu, lakini haiwezekani kwamba Melkizedeki kama ni kuhani aliye tofauti na Masihi, kwamba naye hawepe na ukuhani wa milele wakati Masihi naye ni kuhani wa milele. Bimaana tuwe na makuhani wakuu wawili wa milele. Hivyo hapa tunaona kwamba Mungu anaahidi, anasema kwamba Yupo mwingine aliye ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki, kwa chapa ya Melkizedeki. Katika aya ya 11 anaendelea kusema, basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwao, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine hainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeahidiwa madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena nono lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani wa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe hu kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hapa hana nukuu Zaburi ya 110 aya ya 18. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutofaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingishwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu, na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo. Maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe huu kuhani milele. Aya 22 ambapo nitamalizia. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa hakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote awaombee. Maana maneno haya ni maneno mazito sana. Anasema kwamba tunaye kuhani ambaye yu hai siku zote, kuhani ambaye hapatikani na mauti, maana ameshashinda mauti na kifo, bimaana yu hai milele. Maandiko yanasema kwamba yeye Yesu alikufa mara moja na kufufuka. Kwa sababu hiyo hawamiliki wote walio hai na waliokufa. Anasema kwamba maandiko yanasema kwamba anazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hivyo yeye yu kuhani milele kwa chapa, kwa mfano wa Melkizedeki. Anaendelea kusema kwamba maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, asiyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja hata kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo limekuja baada ya Torati, limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya hii ya 28 inaweza ikatuangazia tuweze kumjua Melkizedeki ni nani. Anasema kwamba sheria ya Mungu iliwaweka makuhani ambao ni wanadamu, ambao wanapatikana na umauti, lakini kiapo cha Mungu ambacho kimekuja baada ya Torati kimemweka mwana, bimaana yeye ni kinyume na wale wanadamu wa kawaida waliopatikana na mauti. Yeye kwa mfano wa Melkizedeki. Hapo ninaweza nikasema kabisa kwamba Melkizedeki ambaye kwanza alikuwa ni mfalme, Lakini vile vile ni kuhani mkuu. Hivyo anachukua ofisi zote mbili kama mfalme na kuhani mkuu. Huyu bila shaka ndiye yule yule ambaye ameelezewa kama Masihi. Kisoma Zakaria sura ya 6 utaona habari za Masihi ambaye ni mfalme vile vile wa milele. Hivyo kimsingi hapa anavyoelezea taarifa hizi, tutaona bila shaka yoyote kwamba huyu ambaye ameelezewa kwa utaratibu huu sio mwanadamu. Kwa hivyo anaposema kwamba hana genealogy, hana baba wala mama, hana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku, sio kwa nakamba tu alikuwa anamaanisha kwamba hatukupewa nakala, kwamba haikuandikwa. Sababu kama alikuwa anamaanisha haikuandikwa, angesema hilo kwamba hatuna taarifa za kumbukumbu yoyote ya wazazi wake. Lakini he is very specific kwamba he has no father, he has no mother, he has no beginning of days, he has no ending of days. He lives eternally. Na hatuwezi tukawa na in eternity past and in the eternity to come, hatuwezi tukawa na makuhani wakuu wawili, kwa sababu ni mmoja ambaye alistahiki kupangia patakatifu pa watakatifu. Ndiposa baada ya ufufuo wa Yesu anamwambia Mariamu, usiniguze, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Katika Agano la Kale kuhani mkuu alikuwa anafungwa katika mguu wake. Huyu ni kuhani mkuu wa kibinadamu, alikuwa anafungwa katika mguu wake, anatiwa kamba, anatiwa na bangili, anaingia mle ndani, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote angeweza kuingia mle ndani pa watakatifu pa watakatifu isipokuwa yeye kuhani mkuu. Tena alikuwa anafanya hivyo mara moja tu. Sasa baada ya kupangia pale ndani, sababu ya kumfunga ile kamba ni kwamba ikiwa Mungu atampata si mtakatifu na kwamba Mungu akampiga kwa umauti, basi wangeweza kumfuta na kumtoa. Na ndiposa alipokuwa kuhani mkuu anatoka nje, umati ulikuwa unashangilia kwa sababu Mungu amezikubali dua zao. Kwa hiyo sasa hapa wakati ule, kwa sababu halikuwa amevaa mavazi matakatifu, amebeba ile damu, asingeweza kuguzwa na mtu yeyote na mwanadamu yeyote mpaka atakapoingia pale patakatifu pa watakatifu, Holy of Holies. Ndiposa anamwambia Mariamu, sio kwa sababu yeye ni mwanamke, hapana, anamwambia usiniguze, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Baada ya yeye kupaa na kupaingia katika patakatifu pa watakatifu, anakutana nao siku chache baadaye, anasema nishikeni, shikeni, nipapaseni, papaseni, hakikisheni ni mimi. Kwa nini kwa mara ya kwanza asingeguzwa? Kwa nini sasa haguzwe? Kwa sababu yeye kama kuhani, kwa mfano wa Melkizedeki aliye kuhani hata milele, amepangia patakatifu pa watakatifu mara moja kwa ajili yetu. Anasema Isaya sura ile ya 6, sura ya 9 aya ya 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Prince of Peace, mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Hivyo maneno hayo ni maneno ambayo ni mazito ukiyaangazia. Katika mwisho kabisa, katika tafsiri zote ambazo zimependekezwa na wanachuoni, yani kama nilivyosema kwamba kuna mapendekezo mengi. Kuna wale waliomuona Melkizedeki kama Shem mwana wa Nuhu. Kuna wale ambao wamemuona Melkizedeki kama ni just a figure, mfalme tu wa nchi ambayo ilikuwa inaitwa Salem. Sasa hiyo nchi ya Salem watu kabisa hawaja ifahamu ni nchi ipi. Mimi naamini kabisa Salem haikuwa ni sehemu tu. Nisome labda Galatia sura ile ya 4. Yapo maneno ambayo Paulo anasema, mtumishi wa Mungu. Katika kwa maana niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuishiki sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo hayo husemwa kwa mfano, kwa maana hao ndio kama maagano mawili, mmoja katika mlima Sinai ulizahalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa umetumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Hapa anazungumzia Yerusalemu ya juu, na vile vile ambayo inatukumbusha nini? Na maandiko yanazungumzia kwamba kuna mji mwingine wa Yerusalemu utakaoshuka. Kwa hivyo huyu Melkizedeki, Malik mfalme, Zadek wa haki, alafu ni mfalme wa Salemu, yani ni mfalme wa amani. Bila shaka ni Masihi kabla ya ujio wake na kuzaliwa duniani kwa Bikira Mariam. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Asante kwa wote ambao mmeungana pamoja nami. Bila shaka tumekuwa na wakati mwema, na basi Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatenda mema. Shukran, shukran na asante kwa wote ambao mmechangia kwa namna moja au nyingine kwenye maswali, ambao mmeungana pamoja nami. Asante Mwalimu Bernard Otieno pamoja na kundi chote cha Yesu ndiye njia. Asante mchungaji Wanjala, Mungu akubariki. Asante kwa kazi njema, ndugu Abdullah Aziz, McDonald Chande pamoja na wengine, ndugu Mohamed Bello pamoja na wengine. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Shukran. Asanteni sana kwa kujiunga pamoja nami. Asante. Na kama kuna yeyote mwenye swali, yeyote mwenye kuwa na jambo la kusema, basi ni vizuri ukachangia na Mungu wa mbinguni atakubariki. Asante sana ndugu Mwalimu Bana, tukutane kwenye inbox moja kwa moja tutazidi kuzungumza. Asante, Bwana awabariki na kuwapa jioni njema.